Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Ukhty Jabu TV, karibu usubscribe na ulike channel yetu. Ukiingia YouTube ukisearch Ukhty Jabu TV unaletewa taarifa zetu, zeni unatusapoti kwa kusubscribe YouTube channel hii. Leo nimekuja na taarifa iliyo trend sana Julai 29 iliyokuwa ikimuhusu mwanadada msanii anayefahamika kwa jina la Snura Moshi. Snura Moshi amezua gumzo katika jamii ni pale alipowaita waandishi wa habari na kujitangaza live kwamba ameachana na mambo ya kisanaa na amemrudia Mumbaki. Kama tunavyofahamu, wengi wetu tunamfahamu dada huyu kwamba ni msanii wa filamu na ni msanii wa muziki. Ameeleza sababu nyingi ikiwemo na kumrudia Mwenyezi Mungu na kuomba kazi zake zisipigwe kwa sababu kwa sasa yeye ni mtu wa ibada. Sitaki kumaliza sana utamu, live ni kupeleke ukamsikilize mwanadada Snura Moshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani muda mrefu, leo imefika. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia wito wangu. Nina imani kubwa sana na nyinyi mtanifikishia ujumbe wangu kwa walengwa. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Tanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya, na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema, mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe muongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibu, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana sana, na kitu nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote.